Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Bana, kulikuwa na pambano juzi limechezwa na bondia Hassan Mwakinyo. Pambano hili ambalo kusema kweli lilikuwa pambano zuri lililoandaliwa na Park Time Media kusema kwa kushirikiana na wadau wengine. Pambano ambalo buti nyingine zilizochezwa zilichezwa buti nyingi kali nzuri kabisa. Pambano lilikuwa limeandaliwa vizuri kabisa na watu wanaoijua boxing, likionyeshwa live kabisa kupitia Azam TV. Tunazungumzia kupanda viwango vya kimataifa kama inavyoelezwa na kama media nyingine na wadau wengine wanavyozungumza kwamba yuko juu sasa hivi, ndio wa kwanza Afrika, ndio nini, lakini sisi unajua kuna watu ambao wanakisema kitu, watu wanakizungumzia kitu, lakini hawakifahamu kile wanachokizungumzia. Ni kutokana na ushabiki wa huyu mtu au wao ni shabiki wa fulani, basi wanakisema. Lakini kiukweli yeye amepanda sawa viwango, lakini pamoja na kupanda hana ubora wa kimichezo kuendana na kiwango alichopanda. Umeona, bondia aliyecheza naye ni bondia ambaye amekaa muda mrefu bila kupigana, hayupo katika kiwango kizuri cha kuweza kupigana na yeye. Moja, bondia aliyecheza naye ni bondia ambaye yeye yani kama vile alikuwa ameshaacha ngumi. Umeona? Mbili, bondia aliyecheza naye ni bondia ambaye hayuko katika viwango vizuri vya ubora vinavyoendana na yeye. Yeye alikuwa yuko active, lakini yeye ana nyota 3.5. Huyu bondia ana nyota 1.5. Kwa maana hiyo alikuwa akipambana kurudi kuwa active. Amerudi katika ubora wake, katika rekodi yake ile ile nyota 3.5. Kilichompandisha ni aina ya ushindi aliyoupata. Ushindi mkubwa kwenye boxing ni KO na TKO. Ushindi wa kawaida kwenye boxing ni ushindi wa point au draw. Kwa maana hiyo ule ushindi mkubwa ndio uliompandisha kiwango. Lakini kuna mabondia wenye viwango ambao hata wewe ukiona pale kwenye wameandika kwa Afrika yeye ndio wa kwanza. Kuna bondia anashuka wa pili pale namba 2, wanamuita bondia yule kutoka Kongo namba 2. Kuna bondia mwingine pale. Hawa mabondia wote ukisema kuanzia bondia namba 2 mpaka bondia wa 20, hakuna bondia ambaye anaweza kukubali kucheza naye pale hata siku moja. Ataenda kutafuta bondia mwingine wa kawaida mwenye levo za kawaida mwenye nini, ili ampige koo aweze kupanda kuendelea kuwa juu. Hii ni aina fulani ya kukimbiana, hii ni aina fulani ya kukimbiana ambayo inashusha viwango vya mabondia na kushindwa kuelewa tafsiri halisi, bondia gani mzuri, bondia gani si mzuri, kutokana na kwamba mabondia wanaogopana, mabondia wanachaguana. Yeye ameenda kuchukua bondia wa nje Nigeria, bondia ambaye ana nyota 1.5. Mbona hapa Tanzania bondia wapo wenye viwango vyake yeye ambao wana nyota 1.5 wapo. Hapa Tanzania wenye viwango vyake yeye ambao wana nyota 2 wapo. Umeenda kufuata bondia nje Nigeria mwenye nyota 1.5, mzee ambaye hata kupigana muda mrefu hajapigana, ana nini mwenyewe ameshajiachia ngumi zake, kuja kumleta hapa ili ampige koo. Akishampiga koo yeye arudi kwenye kiwango, alafu baada ya hapo kusema jamani, mimi ndio bora, mimi ndio bora. Bado ili kudhihirisha ubora lazima ucheze na bondia ambaye ni bora kukufanya wewe kuwa bora. Hatusemi Mwakinyo sio bora, Mwakinyo ni bora, lakini kama yeye ni bora, bora anacheza na mabondia boya. Kama yeye ni bora kweli, mbona anacheza na mabondia boya?
Unapotakiwa kuwa bora, unatakiwa kucheza na bondia bora, kuonyesha ubora ili watu wadhihirishe kwamba kweli bondia wetu ni bora. Tunasema Simba ni timu bora, inacheza na timu nzuri, inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tunasema Yanga ni timu nzuri, inafanya vizuri, inacheza vizuri na timu nzuri, timu ambazo ni bora. Umeelewa man? Hatuwezi wewe kukusema bora na wakati unacheza na timu ambazo hazina ubora kwendana na ubora wako ulionao. Kwa hiyo bado watu wanashindwa kuelewa ubora wa Mwakinyo uko vipi. Zile ngumi zinachezwa, kuna watu wanacheza ngumi kwa kutengeneza mazingira ya kupata ushindi, sio wanacheza ngumi kwa kuonyesha ngumi na ubora halisi wa mchezo wa ngumi. Watu enjoy kwa kuona mabondia wazuri, kwa kuona kiwango kizuri cha bondia wao. Lengo langu kuongea hivi, kuwafahamisha na kuwafumbua macho muelewe namna gani, jinsi gani watu wanafanya ujanja, wanatengeneza mazingira ya kuendelea kuwa juu ya viwango, lakini vile viwango havina, hawako katika ubora halisi wa vile viwango. Tunasema Mwakinyo ni namba 1 Afrika. Ni kweli namba 1 Afrika. Hana kiwango cha ubora halisi kuitwa bondia namba 1 Afrika, kutokana na kwamba mabondia anaocheza nao hawana ubora unaoendana na aina ya ubora halisi alionao kupitia mtandao wa Boxer Record duniani. Yangu ni hayo machache, nikiripoti kutoka hapa UKC Dragon Kaizo UKC. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.